إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuwapeni wasia na kujihusia nafsi yangu juu ya takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, moja kwa moja tutakwenda kwenye inwani ya khutba yetu ya leo ili tuweze kudiriki au kupata wakati, isije ikawa maneno yatakuwa mengi zaidi ya wakati, na sipendelei khutba kama hii au maudhu kama hii iwe tutaibakisha nusu. Lakini ikiwa tutakadiria maneno yatakuwa ni mengi zaidi ya wakati, huenda tukazifanya khutba mbili. Almuhimu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Unwani ya khutba, ndugu zangu Waislamu, ni maudhu ya muhusu kila mmoja wetu. Unwani yake la tuzakku anfusakum, musijitakase nafsi zenu. Unwani hii imetokana na aya katika sura An-Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, musijitakase nafsi zenu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amjuae mwema na mcha Mungu. Na asil Muislamu mu'min, yani mwenye imani, siku zote huepuka hili la kujisifu au kujiona, huwa huliepuka yeye. Mwenyezi Mungu akawataja kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala aliposema, na wale ambao yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Akawataja Mwenyezi Mungu waumini wenye sifa ya kisampuli hii, wale ambao hutoa ile Mungu alichowapa wao hutoa na hufanya mazuri, lakini na nyoyo zao zina hofu, wajila, yani wasiwasi, wana hofu kule kwamba wao watarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watakwenda kulipwa na watakwenda kuhesabiwa. Basi wao huwa baina al-khawf war-raja. Kwa maana hiyo mu'min hajisifu, wala mu'min hajioni, wala mu'min hajisikii. Nimeitoa unwan kutokana na aya hii, fala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum, musijifanye ni wasafi, musijitakase. Huwa a'lam biman ittaqa, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mcha Mungu ni nani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla sijaeleza mimi sababu ya kuzungumza mada hii, Mwenyezi Mungu atukataza sisi tusiwe na sifa hiyo. Huwa a'lam biman ittaqa, yeye Allah tabarak wa ta'ala ndiye anayejua. Na kujitakasa huku au kujisikia huku au kujisafisha huku huenda ikawa ni kwa maneno na kwa vitendo ni zaidi. Sio rahisi kumpata mtu barabarani akisema mimi mcha Mungu bwana, mimi husali usiku bwana, mimi hufanya hivi. La, ni uchache sana hali hii, lakini kwa vitendo ni zaidi. Mtu hufanya vitendo vyake vile vikatafsiri kwamba huyo mtu Anayo tabia ya kupenda kujiona kwamba yeye ni mcha Mungu kweli na yeye yuko fauk, yuko juu kuliko wengine, na yeye ni mzuri na ni mwema kuliko wengine na vitendo vyake. Nitawapigia baadhi ya mifano tu. Kwa nini Muislamu humkata Muislamu mwenzake? Bismi dini, kwa jina la dini. Dini yataka Muislamu aunge au akate watu. Hakuna mwanzo katika sheria Qur'ani na Sunna imetufundisha asil ni watu waishi pamoja, asil ni watu waungane, asil ni watu wasigurane, watu wasikatane. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua jambo la kugurana ambayo ni sehemu katika dini imetolewa, kukipatikana sababu zake tukalifanya hili ndilo asli. Mtu akapita mahali wenzake wamekaa, asitoe salamu. Na ukiwa naye pengine umuulize lesh ma tusallimu alayhi, wala jimarungi ya bwana wachana nao shekha. Lesh alaysu muslimun, hawa si waislamu? Au usalimiwe usiitikie, mbona hukuitikia salamu yake? Asema huyu mtu wa bid'a. Tayib, alaysa huwa muslim? Hakuna kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haqqul muslim ala almuslim khamsa raddu salam ma fi. Ikiwa iko sababu, tayib, wena almaslaha, sababu iko, umemkata kwa sababu huyu mtu ana dhambi, sababu huyu ana maasiya. Je, kumkata kwako huko kutoitikia salamu yake au kutomwamkua umeijengea juu ya maslahi? Yapo maslahi? Ikiwa yapo maslahi, tutakwambia umefuata sababu ambao zimewekwa na maulama, kwamba saa nyingine mtu hufaa kumkata mtu, mojawapo ni kuonyesha kwamba una hasira na yeye. Lengo ni zajir juu ya analolifanya bovu, kama ni ovu aliache, ni kama nzuri alifanye. Lakini je, hiyo sababu ipo? Leo haichungu hiyo, leo haichungu hiyo. Leo ni mujarrad ya kwamba fulani wewe watafautiana naye, basi inaweza kuwa ni sababu hiyo. Humsalimii, akikusalimia humuitikii, wa hadha khalal, kwa sababu tumeacha ile ambayo ni asl. La yahillu limuslimin an yahjura akahu fawqa thalath, haifai kumuislamu kumgura muislamu mwenzake zaidi ya siku ngapi? Tatu. Iwe huyu atampa huyu mgongo, huyu atampa huyu mgongo, na mbora wao ni atakayemwanzia mwenzake salamu. Kwa hiyo hata ikiwa mtu ana sababu, sababu ikipatikaniwa huangaliwa maslahi, na ndivyo walivyozungumza wanazuoni. Kuna maneno ya wanazuoni wanasema kwamba ulimwengu tunaoishi leo, hajir lazim uwe na maangalizi, yani uangalie sana kwamba italeta maslahi au italeta madhara. Wewe huwezi ukamkata mtu katika mujtama, maovu yamekuwa ni mengi kuliko mema. Hili jambo la hajar hata wakati wa salaf walilitumia wakati wema ni wengi na kheri ni nyingi. Sasa wale ambao ni shawadh wanaofanya maovu wakipigwa vita wenyewe wanarudi kwa sababu hawana pa kuelekea. Amma alana inqalabat almawazin, leo mambo yamebadilika, yataka tuwe aks, badala ya kumkata mtu yataka mtu umshike we karibu naye kwa njia yoyote ile, maana ukimwacha wale watakaompokea juu ya lile alilonalo ni wengi zaidi. Hamna dharura tena ya kumwacha, si mtoto wako, si jirani yako, si muislamu mwenzako. Lakini hii yataka watu waweze kufahamu, sio kuambiwa na kufuata. Kwa nini nimechagua mada hii ndugu zangu Waislamu? Jambo la kwanza ni kuwa wengi wetu hatujui kwamba hiyo ni ujubu, na ujubu ni kama kibri. Sisi huwa tusikia sana habari ya kibri, wengi wetu twaelewa. Ukimweleza Muislamu kibri rahisi ashakuelewa nini maana ya kibri, anakwambia kibri ni madharau, ni kudharau watu, ni kukataa haki. Naam, hakika ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho. Hatari yake kila Muislamu anajua. Kwa hadithi ya Mtume sahihi anasema haingii peponi ambaye ndani ya moyo wake kuna tembe ya kibri, haingii peponi. Janna si ya watu wajeuri. Mwenyezi Mungu asema tumeijalia janna juu ya wale ambao hawataki ukubwa katika hii dunia wala ufisadi. Janna ni ya watu mutawadhi'un, wale mutakabbirun hawaingii janna aslan. Ndio Mtume asema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi dharra min kibr. Lakini ukija kwenye ujubu wengi hawaelewi, na ujubu ni same, isipokuwa Kibir ni am, yani inaweza kuingia kwenye mali, inaweza kuingia kwenye watoto, inaweza kuingia kwenye uzuri, inaweza kuingia katika kila mahali. Yani ukadharau watu kwa kile Mungu alichokupa, yani ukawadharau watu maskini kwa kuwa Mungu amekupa pesa, au ukawadharau wajinga kwa kuwa Mungu amekupa elimu, mpaka ikawa wewe wakatana haki hasa kibran. Lakini ujub, ndugu zangu, ni mtu kujiona, ni sampuli moja, lakini hii na mara nyingi huwapata watu wenye misimamo mizuri ya dini. Mnajua kwa sababu gani? Na hii ndio sababu ya pili mimi kuizungumza mada hii, ni kwa sababu Iblis alipokula kiapo kwa Mwenyezi Mungu ya kuwapoteza hawa wanadamu, alitumia neno hili. Mungu amelikoti kwenye Qur'ani, la atiyannahum min baini aydihim, nitawajia hawa waja wako mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani mwao, wa an shamailihim, na kushotoni mwao, na hutowapata wengi ni wenye kushukuru. Ikiwa mtu akili yake yamwambia kazi ya Iblis ya kupoteza wanadamu hustop au husimama wakati mtu anapokuwa mema, basi hajajua. Bal kila unapokuwa wewe warudi kwa Mungu, ndiyo kasi ya Iblis inazidi kutaka kukutoa kuliko kuwa wewe uko kwenye maasi. Kwa hiyo usifikirie siku wewe utatubia kwa Mwenyezi Mungu na uwe na azma, na inshallah Mungu akusaidie uache uliokuwa ukiyafanya mabaya uyafanye mazuri. Usifikirie kwamba wakati huo shetani amekuacha. Shetani hamuachi Muislamu mpaka wakati roho yatoka. Na kitabu Talbis Iblis cha Imam Ibn al-Qayyim amekiandika, mwenye kukisoma kitabu hiki kafafanua shekhe wetu hapa mbinu na hila anazozitumia Iblis katika kuwapoteza wanadamu. Saa nyingine anakupoteza kwa sura nzuri. Wewe unaweza kufanya jambo, lile jambo lina picha nzuri, lakini ni jambo ovu ambalo labda tembe yake au tone lake laweza kuharibu hata bahari, na wewe ukajiona bado ni mzuri. Mungu amempa nguvu huyu bwana, mwenye kumweza ni anayejilinda na Mungu subhanahu wa ta'ala na huyu Iblis. Na'udhu billahi minash shaitani rajim. Inma sultanuhu 'ala alladhina la yu'minuna billah, yani mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli ndiye atakayesaidiwa na Mungu kupambana na vitimbi vya shaitani, wa illa binadamu hamwezi shaitani kwa vitimbi vyake. Ana mbinu nyingi, ana kona nyingi, ana hila nyingi. Mojawapo ni hii: Iblis anapokuona umekuwa na azma ya kurudi kwa Mungu wako, ameshindwa kukuingiza kwenye ukafiri, akashindwa kukuingiza kwenye shirki, akashindwa kukuingiza kwenye bid'a, akashindwa kukuingiza kwenye muharramat kabair, akashindwa kukupata kwenye saghair. Wallahi Iblis hukujia kwenye huo wema ulionao, akaanza sasa kukuonyesha kwamba sasa khalas, anta waliyu min awliyaillah, wewe ushafika. Na pale unapojisikia tu ndani ya nafsi yako ikakwambia kwamba kweli mimi nimefika na mimi sasa ni mcha Mungu, ujue ndio mwanzo wa kuporomoka kwako. Na hapo Iblis anakupigia makofi, anasema kazi nimeifanya. Wewe hujui, wewe watembea barabarani ukijiona ni waliyu min awliyaillah, kumbe uko kwenye mstari wa kwanza kwenye wale wanajeshi wa Iblis bila ya kujifahamu. Hizi ndizo nguvu alizopewa na mbinu alizopewa. Mojawapo ni mbinu hii, ndugu zangu Waislamu, al-ujub. Al-ujub, ndugu zangu, tukieleza maana yake walivyoeleza wanazuoni, ameitaja al-Imam al-Ghazali katika Ihya, asema isti'dhamu an-ni'ma ni mtu kuona ile alionao ni neema kubwa, kisha akasahau neema ile kuiregesha kwa aliyemneemesha ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona kwamba hidayah hii ni yangu, nimeipata mwenyewe, akasahau kwamba Allahu alladhi hada, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuongoza. Kisha faujiba binafsihi, akapendezwa na nafsi yake, akajiona khalas, mimi katika watu wa Ganjoni hapa Mombasa, mimi ndo mwema, mimi ndo mu'min, mimi ndo sunni, mimi ndo ahlul khair, nahnu ahlul janna.
Wa huwa sabab min asbab alhalak. Al-ujub ni mojawapo ya sababu ya maangamivu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema fi hadithin akhrajahu al-Imam al-Bazzar wal-Baihaqi wa hasanahu Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa thalatha muhlikat, mambo matatu yanaangamiza. Mambo matatu yanaangamiza. Mtume akasema hawa mutba, mtu hawa yenye kufuatwa, yani mtu mwenye kuifuata hawa, ile hawa yenye kufuata, mtu akifuata hawa itamwangamiza. Wa shuh muta, na ubakhili wenye kutuiwa. Ubakhili ni mtu kujizuia kufanya kheri, sawa mali au ibada au chochote kingine. Bakhili wa kufanya kheri, ukawa kila ikikujia hisia za kwamba hutaki kufanya kheri, wewe watii hisia kama hizo, hilo litamwangamiza mwanadamu. Na la mwisho akasema Mtume, wa ijabu almar'i binafsihi, na mwanadamu anapopendezwa na nafsi yake, au kwa lugha leo tutasema anapojisikia au anapojihisi kwamba yeye ni mwema, hilo vile vile litamwangamiza. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa hadith rawahu al-Imam al-Baihaqi wa hasanahu Sheikh al-Albani vile vile, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi hakika mimi imenitisha, asema law lam tudhnibun, law mungekuwa nyinyi hamufanyi dhambi, la khiftu alaykum ma huwa akbar. Mtume asema lau mungekuwa hamufanyi dhambi, mimi ningewahofia nyinyi lililo kubwa zaidi kuliko hayo madhambi. Narudia haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau mungekuwa hamufanyi madhambi, ningekuwa nina hofu juu yenu juu ya jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko hayo madhambi. Huku ni kushiria kwamba hilo jambo atakalolitaja Mtume ni jambo kubwa. Kisha Mtume akasema, na huku alikariri mara ngapi? Mara tatu. Akasema al-ujubu al-ujubu al-ujub, mtu kujisikia, mtu kujiona. Na mkichunguza vizuri, watu wenye sifa hizi huangamiza jamii, huangamiza jamii kwa kushika bendera ya kufarikisha umma, kwa sababu akili zao zawaambia sisi ni wema, sisi la nujalis, hatuwezi kukaa ila na watu ambao ni kufu yetu sisi kama sisi. Na watu hao mara nyingi Mungu huwapa upofu wa kutojiona nafsi zao, huwa huangalia watu tu kama ambao wao wametumwa, kazi yao ni kuchunguza watu, na hatimaye hujisahau nafsi zao. Mtawapata wapi malaika? Mtawapata wapi watu ambao hawana makosa? Kwa mitazamo yenu ndiyo muunde timu. Ndugu zangu Waislamu, tusimfanye Mungu ni Mungu wa vikundi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu si kodi wala Jubilee wala mkamfanya Mungu Mungu wa vyama. Mwenyezi Mungu Mungu wa wanadamu wote. Na Aisha radhiallahu anha na yeye pia alisema maneno, akasema alipoulizwa na Aisha, mtu muovu ni upi? Jawabu yake ilikuwa ni hii: itakapokuambia nafsi yako kwamba wewe ni mwema, basi ujue wewe ni muovu. Nafsi yako itakapokuambia wewe mwenyewe kwamba wewe ni mwema, basi ujue wewe ni muovu. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, sahabiul jalil, asema alhalaku fi ithnan, maangamivu yako kwenye mambo mawili, alqunut walujub. Iko kwenye mtu kukata tamaa, si jambo zuri, mtu hakati tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walujub, na kujiona. Na hili jambo la kujiona, ndugu zangu, madhara yake ni mengi hata tukiyahesabu hapa, lakini nitawapa moja tu. Moja ni kwamba mtu anayejiona ya'man makra Allah, yeye hujiona yuko kwenye amani, na Mwenyezi Mungu asema waman ya'man makra Allah faulaika humul khasirun. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hata masahaba ridwanullah alayhi walikuwa na hofu, wajilun fi a'malihim baina ar-raja wal khawf. Watu wafunga Ramadhani na ibada wanazozifanya, wakiulizwa wasemaje, asema sijui kama Mungu amekubali saumu yangu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, roho yatoka. Abdullah ibn Abbas asema nilikwenda kumtembelea Umar ibn al-Khattab baada kuwa amedungwa kisu chake kile, tahari yake mbaya. Kufika nikamuona amwambia mwanawe, Abdullah ibn Umar, eka kichwa changu chini, huenda Mungu akanihurumia. Laiti ningekuwa ni hedhi mojawapo ya hedhi za mama zangu nikaisha. Umar ibn al-Khattab asema laiti, asema nisingezaliwa. Abdullah ibn Umar akamwambia, wewe umeshuhudia Badr, wewe umekuwa na mtume, wewe umekuwa khalifa, wewe umebashiriwa janna. Asema pengine hayo yote, Umar asema pengine hayo yote mtume aliyozungumza ilikuwa ni kwa sharti fulani na haikutimia pengine. Shuf tawadhu. Lakini watu wenye ujub, ndugu zangu, huwa hujisahau nafsi zao, hujiona wako kwenye amani. Vipi Umar ibn al-Khattab aweza akajishuku nafsi yake ni munafiki, na wewe ukawahukumia watu wote ni munafiqun, wewe ndio uko sawa? Kaif? Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu mpaka amfuata Hudhaifa bin al-Yaman radhiallahu anhu, sahabiyu ambaye kwa akiandika majina ya munafiqun awajua. Umar ibn al-Khattab amwambia na kuomba kwa jina billahi alayk Hudhaifa, hal addani Rasulullah min al-munafiqin? Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenihesabu mimi katika wanafiki. Umar ana khauf, bal mmoja katika sahaba anasema, tabi'i anasema, adraktu 30 min ashabi rasulillahi kulluhum yakhsha ala nafsihi an-nifaq. Mimi nimewaona, nimewashuhudia masahaba 30 wa mtume, na kila mmoja wao aogopea nafsi yake kwamba anaweza kuwa munafiki. Hawa masahaba vipi wawe na hofu juu ya nafsi zao kwamba wanaweza kuwa ni munafiqun, na mimi leo kwenye ulimwengu wa karne 21 niwe sina hata wasiwasi kwamba watu wote Mombasa ni wapotevu, mimi ndio niko sawa? Kaif? Kama hii si ujub ni nini? Msiniambie kama uliingia ndani ya nyoyo zao. Hakuna mwenye kuingia kwenye moyo wa mtu. Sisi huangalia matendo ya mtu na maneno ya mtu, na nawapa visa ambavyo yani visa ambavyo warad vilitokea. Someni tarikhi ya Umar, sio Umar, someni tarikhi ya masahaba. Si Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu aliyesema laiti ningekuwa ndege, ndege yani mnyama ambaye hana hisabu, la liya wala alai. Si Uthman ibn Affan kabashiriwa janna mara ngapi? Sio yeye Uthman ibn Affan anayezungumza kwamba lau kama mguu wangu mmoja ukawa ndani ya pepo na mwingine nje, bado sina imani ya kuingia peponi mpaka nitakapojiona na miguu miwili nimeingia kwenye janna. Sisi hatufai kuiga watu kama hawa. Mbona tumekuwa wepesi sisi kwa ulimwengu wa leo kujitakasa? Huko ndio kuangamia, huko ndio kujimaliza. Nataka niwapigie mfano wa tawadhu al-anbiya. Nani mwenye shaka ya kwamba manabii wamechaguliwa na Mungu? Ni binadamu, Mungu aliwatazama akawachagua, hawa ndio wanaofaa kuwa wajumbe katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hawa ndio wale Mungu aliwaongoza, na wewe Muhammad fuata mwenendo wao. Someni mienendo ya manabii. Hawa watu vipi walikuwa mutawadhiun? Vipi walikuwa wanyenyekevu? Watu, maana ya kuwa ni wanyenyekevu, walikuwa ni watu wanaweza kujiteremsha kwenye hali yoyote. Mafukara wakahisi yuko na wao, matajiri yuko na wao, wanyonge, wagonjwa, wanawake, watoto. Si watu waliokuwa wanapenda kujiinua. Na mimi katika hili nitaka kuambia hadithi moja Mtume, kila mmoja aibebe hii. Kama kweli ndugu yangu wewe unataka watu wakutambue katika hii dunia na Mungu akupe daraja, tawadha. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Yoyote mwenye kunyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala humuinua. Waman takabbar adhallahu Allah. Kivyovyote, iwe ni kibri cha pesa, iwe ni ujub ya kujiona wewe ni mwema, wallahi watu watakuchukia. Watu watakuchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakudhalilisha. Sasa hawa manabii, ndugu zangu Waislamu, tukieleza kwenye Qur'ani habari zao ni nyingi, na unyenyekevu waliokuwa nao wao ni mwingi. Yani mambo mengine ukiangalia hata mtu wa kawaida mwenye cheo hawezi kufanya, lakini manabii wakifanya, na maneno yao yalithibitisha hayo. Suleiman al-Hakim Huyu Mungu alimpa utume, alimpa mali, alimpa ufalme, ana vitu vitatu vyote vikubwa. Huyu ana nafasi zote. Lau angekuwa na kibri, kwa mwenye mali kuwa na kibri huwa halistajabiwi hilo. Mwenyezi Mungu asema nini? Bali insanu, asemaje kwenye Qur'ani? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Tofauti na maskini, tajiri akijivunia, maskini akifanya kibri ni mbaya zaidi mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Suleiman al-Hakim, Mwenyezi Mungu atueleza huyu bwana na neema zote alizompa, mojawapo ilidhihiri alipokuwa ametoka na jeshi lake, yuko mbele, asikia sisimizi wale tungu wanazungumza. Mmoja anawaambia wenzake, ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu hum la yash'urun. Asikiliza, huu ni nabii wahi, asikiliza wadudu wanavyozungumza. Yani ay adhama, yani kitu gani zaidi ya hiyo ndugu zangu Waislamu? Aliomba huyu ule ufalme wake daraja aliyofikia mwingine yeyote, na Mungu akaitikia dua yake. Hakuna mtu aliyemfikia aliyepata ufalme wa Nabii Allah Suleiman. Lakini maneno anayozungumza wallahi ni muntaha tawadhu, upeo wa unyenyekevu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Hawa wanajua kwamba kila ukishukuru Mungu anakuzidishia, na wanahisi kwamba ni lazima washukuru kwa sababu yote walionayo si yao, wapewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Ewe Mola wangu, niwezeshe na mimi nikushukuru. Na hapa nataka kueleza intibah ndogo au mulahadha. Suleiman al-Hakim hamwambii Mungu nakushukuru Mungu wangu. Hata kule kushukuru pia amtegemezea Mungu, amwambia Mungu siwezi kukushukuru kama wewe hutoniwezesha. La ilaha illa Allah. Rabb auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kukushukuru juu ya neema ambayo umenipa mimi, niweze kushukuru wazazi wangu, tena uniwezeshe niweze kutenda mazuri, yani mazuri wanaofanya manabii aona bado si uwezo wako, niwezeshe niweze kufanya mazuri. Kisha mwisho amuomba wa adkhilni, na uniingize Mola wangu, birahmatika, kwa rehema zako wewe subhana, fi ibadika salihin, niingize na mimi katika waja wako wema. Kama Suleiman si mwema, mwema ni nani? Ni mimi na wao karne ya leo, wenye kushika kalamu kusema huu ni muovu, huu ni muovu, huu ni muovu. Man nahan? Huu ni Suleiman al-Hakim, nabii min anbiya Allah tabarak wa taala. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Wa hadha Yusuf, na marahil yote, manake marhala ya subra, Mungu subhanahu wa ta'ala amnyanyua daraja. Marhala ya tamkin, Mungu ampa mitihani, amletea wazazi wake neema zote, manake mitihani na neema. Mwanzo mitihani, fitna ya mitihani, mwisho fitna ya neema. Fitna zote mbili kapewa, lakini mwisho asema nini? Rabb qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Mola wangu, wewe ndio ulionipa mimi ufalme na ukanifundisha mimi kutafsiri ndoto. Wewe Mungu unayesifika na sifa za uumbaji ulioumba mbingu na ardhi, wewe ndio walii wangu katika hii dunia na kesho akhera. Yusuf, mwanzo wa haya maneno mpaka hapa nilipofika, thanaa ala Allah, i'tiraf bi ni'amihi lillah, akubali kwamba zile neema zote alizopewa ni zake Allah, na hiyo amsifu Mungu wake, fatira samawati wal ard. Sikilizeni yuomba nini? Tawaffani musliman, nachokiomba Mungu ifikapo wakati wangu wa kufa nife nikiwa ni Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, Mola wangu na uniweke uniunganishe mimi na watu wema. Yusuf kama si mwema, mwema ni nani? Hadha huwa tawadhu. Kama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zungumza wala usiwe na haraj kuhusu tawadhu aliyokuwa nayo. Tawadhu katika ibada zake.
Iwasali miguu ya mfura, aambiwa wewe si yule uliosamehewa dhambi zako zote za mwanzo na zitakazokuja. Afala akunu abdan shakura, afala akuna abdan shakura. Yashkuru rabbah kwa neema zote Mungu alizompa ya ibada ya taa, arejesha shukurani kwa Allah. Afala akun abdan shakura. Mimi na wewe tumefanya nini? Mtume wetu Muhammad hajamfundisha Abu Bakar alipokuja, ya Rasulullah niseme nini? Akamwambia sema katika sajida, Rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant. Nani ambaye hajapitia adhkaru sabah wal masaa za mtume wetu Muhammad? Jamani, tuzingatia mtume sema nini kwenye haya maneno yake. Wallahi alazim, karibu mwanzo mpaka mwisho mtume afanye i'tiraf juu ya madhambi, wakati mwingine juu ya neema kuziregesha kwa Allah. Angalieni adhkar, angalieni adhkar. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulli wala takilni ila nafsi tarfat ayn. Maneno ya mtume sallam, hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. اللهم أنت ربي وأنا عبدك، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك. Wallahi, maneno ya Mtume sallam, adhkari zake tupu, mtume anyenyekea kwa Mola wake. Tafsiri moja tu, Mola wangu wewe ndiyo Mola wangu na mimi ni mja wako, wewe umeniumba mimi na mimi niko kwenye ile ahadi yako, nakubali kuwa neema zote ulizonipa ni zako, na nakubali kuwa na madhambi nimeyafanya, nisamehe Mungu kwa sababu sina mwingine wa kunisamehe isipokuwa ni wewe. Iko wapi tawadhu zaidi ya hii? Tukieleza hayatuhu, maisha yake, namna alivyokuwa mutawadhi, hadith wala haraj. Hakuna ndugu zangu katika ulimwengu wa Madina ila mtume kaamiliana na kila mtu. Uliza fuqara watakueleza alivyoamiliana na wao, uliza watoto, uliza wanawake. Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye aliyewaambia umma wake, ikiwa hamufanyi madhambi basi ningewaogopeeni nyinyi kubwa kuliko hayo madhambi, al-ujub al-ujub al-ujub, kujiona. Nimebakisha maneno, nitamaliza kwenye khutba ya pili. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu Waislamu, ni nasiha mimi natoa. Wallahi ndugu zangu, nataka munisikilize vizuri. Sisi baadhi yetu sisi huchukia watu, tukawatenga watu, tukawagura watu limujarrad kwamba tumetofautiana. Basi sikwambii kafir, pengine kafir anaweza pata usahali kuliko Muislamu na hukuhukumu watu. Sual, sisi wanadamu, nani kati yetu alipewa hiyo kazi? Wanadamu sote, hata manabii. Kama mtu akumbuka aya moja au hadithi moja kwamba manabii walipewa kazi pia wao, kazi yao kuchunguza watu na kuwahukumia watu, ipo. Rudini kwenye Qur'an, kwenye surat Ali Imran. Nani alikuwa anakupa watu waongoke zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya nyingi mimi nitaeleza baadhi ya ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, Laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe Muhammad, si juu yako la kuongoza watu. Hidayat tawfiq, hidayat tawfiq, sisemi hidayatul irshad. Sisemi hidayatul irshad kwamba swali hivi fanya hivi, hidayat tawfiq ya kumfanya mtu awe mu'min kweli au muislamu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, laysa alayka hudahum, si kazi yako, walakinna Allah yahdi man yasha. Kisha aya nyingine akamwambia, innaka la tahdi man ahbabt. Na mkumbuke kwamba alipoambiwa haya maneno, pupa la Mtume ilikuwa ataka ammi yake kafirun billah tabaraka wa taala, Abu Talib awe muislamu. Alikatika matumbo yake Mtume sallam mpaka dakika ya mwisho amsema la ilaha illa Allah, kalima ahaji, yani nitakutokea ushahidi mimi kesho mbele ya Allah, wa huwa ala firashi almaut. Mtume amwambia, Mwenyezi Mungu amteremshia aya, amwambia innaka la tahdi man ahbabt, huwezi kumuongoza unayempenda. Na hii ni dalili kwamba hata kafiri tuweza kuwapenda kwa nia ya kuongoza. Innaka la tahdi man ahbabt, huwezi wewe kumuongoza ambaye umempenda wewe, walakinna Allah yahdi man yasha. Huu ni upande wa kuongoza. Njoni upande wa kuwapiza watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita vya Uhud alikuwa akiwaombea, sio kuombea, kuwapiza watu fulani katika Makureshi ili Mungu awaangamize. Mpaka Bukhari akanot katika hadithi kwamba Mtume sallam ile samia Allahu liman hamida, akiwaombea mpaka kwa majina, akiwaapiza hasa, Mungu mlaani fulani, Mungu mlaani fulani. Sikilizeni, Mwenyezi Mungu alimteremshia aya gani? Alimwambia laysa laka min al-amri shay au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wewe Muhammad huna lako jambo, Mungu akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu. Kweli wao ni madhalim. Kama yuwamwambia Muhammad, kazi ya hawa watu waadhibiwe watese sio yako. Alimkanya. Mimi nauliza swali, hao Makureish Mungu aliwaongoza hakuwaongoza? Mungu hakukubali toba ya Khalid bin al-Walid? Mungu hakumkubali Abu Sufyan? Mungu hakumkubali Ikrama bin Abi Jahl? Mujue hawa ndio wale walikuwa wakiapizwa na Mtume sallam. Mungu jalla jalalu akamwambia Mtume sallam, laysa laka min al-amri shay au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahu zalim. Wewe si kazi yako Muhammad. Waja wa Mungu hawaingiliwi na Mungu wao. Waislamu sisi hatuongozi watu, sio mimi na wewe tutamuongoza tumtakaye. Hata Mtume Muhammad hakuwa na nafasi hiyo. Mungu humuongoza mtakaye. Mimi na wewe ni dawa, mimi na wewe ni islah, mimi na wewe sikuwatia watu wala kuwatoa watu. Ikiwa ambiwa Mtume laisa laka min al-amri shay, wewe mbona wakatia watu? Wajuaje hawa watu mbeleni watakuwa wapi? Na wajijuaje wewe mbeleni utakuwa wapi? Nani aliyekupa idhini hiyo? Nani aliyekupa ufunuo kwamba wewe ni wa peponi? Nani aliyekuhakikishia kwamba wewe uko sawa? Masala wanazuoni wametofautiana. Nani aliyekupa wahi kwamba hiyo yako ulionao ni sawa? Sheti watu wote ili wawe ni watu wa kweli wa sawa wema, wafuate unavyoona wewe. Nani aliyekupa nafasi hiyo? Laysa laka min al-amri shay au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Taba ala Khalid bin al-Walid wa taba ala Abu Sufyan wa Umar ibn al-Khattab aslama. Alipotoka nyumbani waenda kumuua Mtume, amerudi yeye ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho ndugu zangu Waislamu, kumalizia nitaeleza mambo manne dawa ya mtu mwenye maradhi hayo. Mambo manne ambayo ni dawa ya mtu mwenye maradhi ya ujub, na Mungu atulinde nao ya Rabbul Alamin, atupe na sisi tawadhu. Ikiwa Mungu ndiye mwenye kuongoza, mimi nasema ndugu zangu Waislamu, hata ule anayetembea barabarani si Muislamu, simdharau kabisa ndugu yangu Muislamu. Wala panapozungumza mtu kuhusu alisilimu hakusilimu fujo, usiingilie katikati. Sijui kwa nini baadhi yetu hupenda watu wapotee kwa kujionyesha kwamba audhika, lakini kwa upande mwingine ni mtu afanya mujadala na mwenzake, hawaelewani. Mujadala mujarrad mmoja atoke na neno la kufur, Wallahi alazim, mwendani wake hawezi kusema inna lillahi, ndugu yangu umekosea, atasema alhamdulillah umekufuru. Namna tunavyochukiana yaendana haya maneno, alhamdulillah umekufuru. Waislamu haya maneno hata kwa vichwa nijibuni, yaendana alhamdulillah umekufuru. Lakini wallahi tuko hivyo, wala si kwamba eti wapenda sana ikiwa kwenye mukhalafa urudi. Subhanallah. Mungu atuongoze ndugu zangu Waislamu. Mambo manne haya biidhnillahi ta'ala kwa atakayefuata ni dawa. Jambo la kwanza kabisa, jua ndugu yangu Muislamu kwamba neema yoyote unaojiona wewe uko nayo fa min Allah. Ile neema Mungu amekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu aliyekupa anaweza akakunyima wakati wote, wala yusalu amma yaf'al. Hatta ni'matul iman wad din, si Uislamu Mungu anaweza kukufanya ukaritaji baada ya zaigh. Nimewatolea kisa kilichopita Ijumaa iliyopita ya mtu aliyekuwa anafanya da'wa, mwisho akamkatia mwenzake rehema ya Allah, akamwambia wallahi la yaghfiru Allah lak, wewe Mungu hatakusamehe. Mungu subhanahu wa ta'ala alijibu, nani huyu anayejikuuza kwenye nafasi yangu? Basi nimemsamehe na wewe matendo yako nimekuporomoshea yote. Wal hadith fi al-Bukhari. Kwa hivyo ile neema ambayo tuko nayo ndugu yangu tumregeshe Allah. Hatujui kuwa Mwenyezi Mungu asema la in shakartum la azidannakum. Muislamu atakiwa kila swala asisahau dua hii, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kila akijiona kama regesha shukrani kwa Allah, regesha shukrani kwa Allah. La nuhsi thanaan alayk, regesha shukrani, lakal hamdu rabb. Yeye ndiye aliyekuongoza, si wewe. Huna nguvu ndugu yangu, wala huna hapa, hakuna cha ukoo. Damu yetu sisi, ukoo wetu sisi watu wa dini. Dini haina hivyo ndugu zangu Waislamu. Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alamin. Yoyote ambaye atakuwa Muislamu mwema atapata mapenzi ya Allah. Yoyote atakayekufa Muislamu bila shirka atapata janna ya Allah. Hana Mungu, hana watu wake abadan. Jambo la kwanza ndugu yangu, kumbuka kuregesha shukurani kwa Allah. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, kumbuka ya kuwa nyoyo ziko kwenye mkono wa Allah, na Mungu alivyoumba nyoyo hubadilika kama mfano wa tembe ya mchele iliyo kwenye sufuria inayochemka. Hivi ndivyo alivyotusifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ya moyo wa mwanadamu unavyobadilika. Yasbahu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Ikiwa hii ndiyo hali, khaf rabbak, muogope Mola wako, umuombe Allah akupe thabati wakati wowote. Yuqallibuha kaifa yasha subhana, hubadilisha Mwenyezi Mungu nyoyo anavyotaka. Huamka mtu subuhi kafiri, jioni akawa ni Muislamu, na mwingine akawa jioni ni Muislamu, subuhi yake ameingia kwenye ukafiri. Muadh bin Jabal wakati roho yake yatoka, mwajua ndugu zangu alijilinda na nini? Allahumma inni a'udhu bika min laylin sabahuha ila an-nar. Mola wangu najilinda na huu usiku ambao subuhi naweza kwenda motoni. Maana yake anamwambia Mungu, huu usiku niko kwenye sakarati al-maut, siamini kama nitakufa Muislamu, basi najilinda kwako nisife kafiri. Ndio maana yake a'udhu bika min laylin sabahuha ila an-nar. Jambo la tatu ndugu zangu Waislamu, i'lam anna al-ibra bil khawatim, jua ya kwamba mazingatio ya binadamu ni mwema ni muovu, ni motoni ni peponi, ni mwisho wake wala sio mwanzo. Jiulize swali moja utapata jawabu. Je, waujua mwisho wako? Basi siendelee. Jambo la nne ni dua. Mimi na wewe hatumfikii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni wa peponi, ndiye wa kwanza atakayeifungua pepo. Na Maimuna radhiallahu anha asema sijaona mtume akikithirisha dua kama hii, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Sijaonapo mtume akiomba dua sana kama hii, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kiwa mtume sallam ilikuwa ndio hali yake, mimi na wewe atakatuweje ndugu zangu Waislamu? Ujub ni sifa mbaya. Ujub inamfanya binadamu kipofu. Ujub inafarikisha umma. Ujub inampeleka mtu kwenye maangamivu. Dawa yake ndugu zangu, tukumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila tunaloliona kwamba zatoka kwake jalla jalalu. Jambo la pili, tujue ya kwamba ibrah bil khawatim, mazingatio ni mwisho. Jambo la tatu, tuelewe ya kwamba moyo hauko salama wakati wote, waweza kubadilika. Na jambo la nne, tumuombeni Mungu atuthibitishe katika dini.
Wale walio katika sawa Mungu awaendeleze wabaki kwenye sawa, na Mwenyezi Mungu awaongoze waliopotoka katika ndugu zetu awalete kwenye sawa. Udhakirukum bisalati wassalami ala rasulillahi qala Allahu azza wa jalla inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم أهلك أعداءنا، اللهم انصر إخواننا، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.